Amekauka sauti lakini ameelewa na imeleta maana.
Kuna nyakati mlikuwa mkipishana, Amoma mara anaongea katika raundi hii, wewe unakaa pembeni,
Amoma kuna wakati alikuwa anamshauri kama kocha lakini alipotea, ye mwenyewe alipotea, ikawa sasa iko katika hamaki. Ndio nikamwambia kocha, huyu tutamchanganya, naomba nizungumze naye peke yangu. Tony, ukipiga jabu ndio ufunguo wa pambano zima. Wewe ukipiga jabu itakuja akili ya ngumi nyingine. Hiyo akili ya kwamba unataka umpige ngumi akutane nayo akae, iondoe kwa sababu huyu ana akili. Bro, mimi tangu nianze boxing sijawahi kuona mtu ana mguu wa nyuma anakita vidole. Yule jamaa kama anakanyaga msumari mzee. Yaani anakita vidole tu vya nyuma kama spring akijivuta akiingia. Babu sio mchezo. Yaani kama yule boxer angelikuwa anafika kilo za 69, 67, 70, ningekwambia mpe boxer yoyote Tanzania hapa kama atafika hata raundi 5.
hata wewe
Nitatoa milioni 5.
Mwakinyo, katika vitu ambavyo tumefanya naye interview, jamaa amelalamika, amesema si sahihi wewe kukaa kwenye ile kona na wewe ni boxer.
Ah.
Hiyo kwenye ngumi ikoje?
Sio sahihi vipi bro? Juzi Amerikani alikuwa anapigana pambano na Kell Brook, Terence Crawford ndo alikuwa kwenye kona yake. Kwa hiyo mimi nimeenda pale kwa sababu Tony na muhisi, nina mapenzi naye, ni Mtanzania mwenzangu, ni boxer na nidhamu, na mimi nilikuwa nataka ashinde. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikakae wapi? Niongee naye kwenye simu? Mimi naona nilikuwa sawa.
Uliulizwa swali na ukasema kwamba hutaki tena kuwa namba moja kwa sababu hii watu wanaichukia.
Mwakinyo kwenye swala
Hutaki kuwa namba moja Tanzania wala namba moja Afrika, unataka kuwa wa kawaida.
Ni kwa sababu kuwa namba moja Tanzania au Afrika, mimi sijajisema mimi ni namba moja. Jitihada zangu ndo zilizonifanya mimi niwe pale. Lakini sasa kama kuna watu wanaamini namba moja ni wanayemtaka wao, yani kwamba mpaka awe mtu fulani, basi mimi sio namba moja. Atafutwe namba moja awekwe Tanzania, atafutwe namba moja Afrika. Mimi nitakuwa ni mchezaji tu mwingine ambaye nawakilisha hapo Tanzania. Hamna neno.
Shukrani.
Mwakinyo, kwenye swala la kusema kwamba ulijitahidi hadi kupoteza muda ili kuweka mambo sawa, huoni kwamba ushindi huu unaweza kuwa sio halali kutokana na trick kama hizo?
Asante sana. Uzuri wa Tanzania wote wameona fight ilivyokuwa. Jamaa akapigana kadri ya uwezo na yule mpinzani mwenyewe amekubali kilichotokea. Sio kama Tony amebebwa wala nini. Kwa hivyo mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Sitaki kusema uongo, lakini dogo kajitahidi kwa sababu ilitakiwa asimalize ile pambano pia. Uzuri tumekauka sauti lakini ameelewa na imeleta maana.
Kuna nyakati mlikuwa mkipishana, Amoma mara anaongea katika raundi hii, wewe unakaa pembeni,
Amoma kuna wakati alikuwa anamshauri kama kocha lakini alipotea, ye mwenyewe alipotea, ikawa sasa iko katika hamaki. Ndio nikamwambia kocha, huyu tutamchanganya, naomba nizungumze naye peke yangu. Tony, ukipiga jabu ndio ufunguo wa pambano zima. Wewe ukipiga jabu itakuja akili ya ngumi nyingine. Hiyo akili ya kwamba unataka umpige ngumi akutane nayo akae, iondoe kwa sababu huyu ana akili. Bro, mimi tangu nianze boxing sijawahi kuona mtu ana mguu wa nyuma anakita vidole. Yule jamaa kama anakanyaga msumari mzee. Yaani anakita vidole tu vya nyuma kama spring akijivuta akiingia. Babu sio mchezo. Yaani kama yule boxer angelikuwa anafika kilo za 69, 67, 70, ningekwambia mpe boxer yoyote Tanzania hapa kama atafika hata raundi 5.
hata wewe
Nitatoa milioni 5.
Mwakinyo, katika vitu ambavyo tumefanya naye interview, jamaa amelalamika, amesema si sahihi wewe kukaa kwenye ile kona na wewe ni boxer.
Ah.
Hiyo kwenye ngumi ikoje?
Sio sahihi vipi bro? Juzi Amerikani alikuwa anapigana pambano na Kell Brook, Terence Crawford ndo alikuwa kwenye kona yake. Kwa hiyo mimi nimeenda pale kwa sababu Tony na muhisi, nina mapenzi naye, ni Mtanzania mwenzangu, ni boxer na nidhamu, na mimi nilikuwa nataka ashinde. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikakae wapi? Niongee naye kwenye simu? Mimi naona nilikuwa sawa.
Mwakinyo kwenye swala
Uliulizwa swali na ukasema kwamba hutaki tena kuwa namba moja kwa sababu hii watu wanaichukia. Hutaki kuwa namba moja Tanzania wala namba moja Afrika, unataka kuwa wa kawaida.
Ni kwa sababu kuwa namba moja Tanzania au Afrika, mimi sijajisema mimi ni namba moja. Jitihada zangu ndo zilizonifanya mimi niwe pale. Lakini sasa kama kuna watu wanaamini namba moja ni wanayemtaka wao, yani kwamba mpaka awe mtu fulani, basi mimi sio namba moja. Atafutwe namba moja awekwe Tanzania, atafutwe namba moja Afrika. Mimi nitakuwa ni mchezaji tu mwingine ambaye nawakilisha hapo Tanzania. Hamna neno.
Shukrani.
Mwakinyo, kwenye swala la kusema kwamba ulijitahidi hadi kupoteza muda ili kuweka mambo sawa, huoni kwamba ushindi huu unaweza kuwa sio halali kutokana na trick kama hizo?
Asante sana. Uzuri wa Tanzania wote wameona fight ilivyokuwa. Jamaa akapigana kadri ya uwezo na yule mpinzani mwenyewe amekubali kilichotokea. Sio kama Tony amebebwa wala nini. Kwa hivyo mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Sitaki kusema uongo, lakini dogo kajitahidi kwa sababu ilitakiwa asimalize ile pambano pia.